Wasanii wametakiwa kutumia sanaa kufikisha elimu ya namna ya kujikinga na magonjwa yasiyo ya kuambukiza yakiwemo ya moyo katika jamii inayowazunguka. Rai hiyo imetolewa leo na mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete JKCI Dr. Peter Kisenge wakati wa kambi maalum ya siku mbili tiba mkoba ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan inayofanyika katika kliniki ya JKCI iliyopo Kawe, jengo la Mkapa Health Plaza jijini Dar es Salaam. Dr. Kisenge alisema kambi hiyo imefanyika kwa kushirikiana na Bodi ya Filamu Tanzania na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kwa kuwafikishia huduma za kibingwa wasanii kwa kipindi cha mwezi mmoja hadi kufikia mwisho wa mwezi Januari 2025.
Naitwa Dr. Peter Richard Kisenge, ni daktari bingwa magonjwa ya moyo, lakini ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ikishirikiana na Bodi ya Filamu, lakini vile vile ikishirikiana na BASATA na bodi mbalimbali za sanaa. Siku ya leo na kesho ambayo ni siku ya Jumapili tumeandaa kambi maalum, na kambi hii itakuwa ni kambi endelevu kwa muda wa mwezi mmoja mpaka mwisho wa mwezi wa kwanza, yenye nia ya kuwahusisha wasanii mbalimbali nchi nzima kwa ajili ya kupima afya zao. Na kwa nini tumeamua kutumia wasanii? Sababu wasanii ni watu ambao wanawafikia wananchi, na nia yetu kama taasisi ya Jakaya Kikwete ni kutaka kuwaelimisha jamii jinsi ya kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza na magonjwa ya moyo, kwani haya magonjwa yanachangia vifo vingi sana vya watu duniani. Magonjwa ya moyo, watu zaidi ya milioni 17 kupoteza maisha yao kwa sababu ya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo tumeona tuanze na kundi la wasanii kwa kuwapima, lakini vile vile tutatoa elimu ya lishe pamoja na elimu ya kufanya mazoezi na mtindo bora wa maisha, na wanapoelewa hao wasanii watafikisha ujumbe kwa njia mbalimbali, kwa njia ya sanaa, lakini wengine ni waimbaji, wanaweza kuimba na wananchi wakaelewa na wakaweza kujikinga na haya magonjwa na kuipunguzia serikali gharama kubwa ambayo inaitumia kutibu haya magonjwa. Kambi hii maalum huwa huitwa Dr. Samia Suluhu Outreach Program au Tiba Mkoba ya Dr. Samia Suluhu, ambao tumekuwa tunaifanya mpaka sasa hivi. Tumezunguka zaidi ya mikoa 17, zaidi ya watu 18,000 wameshaweza kuona, na sasa hivi tumeanza na makundi mbalimbali. Tumeanza na kundi la wasanii, lakini na makundi mengine tutayafuata nayo ili tuweze kuwapima ili kuweza kujikinga na haya magonjwa yasiyoambukiza. Naomba nichukue nafasi hii kuwahamasisha wasanii wote waje wajitokeze katika matawi yetu ya Jakaya Kikwete, hasa katika tawi hili la Kawe, lakini tuna sehemu nyingine ambayo tunaweza tukafanya vipimo hivyo tawi letu lilipo Oyster Bay na hospitali yetu nyingine iliyopo kule Dar Group. Hizi sehemu zote zitaweza kuwafanyia vipimo hasa siku za Jumamosi na Jumapili, wajitokeze ili tuweze kuwapima. Lakini vile vile tutakuwa tunazunguka mikoani, tunapozunguka mikoani na wasanii nao wajitokeze waweze kupimwa, lakini na watu wengine mbalimbali wenye uwezo, wasiokuwa na uwezo wajitokeze, kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka kuwapelekea wananchi huduma pale walipo, lakini Mheshimiwa Rais anataka kuwakinga watu wasipoteze maisha yao mapema. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wote wajitokeze mara wanaposikia taasisi yetu ya moyo ya Jakaya imefika huko mikoani, wajitokeze. Niwaombe wasanii nao watusaidie kutoa elimu hii ya afya, hasa afya ya moyo na magonjwa yasiyoambukiza, ili watu wengi wasipate haya magonjwa.
Jina langu ni Dr. Gervas Kasiga, mimi ni kaimu katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania. Leo tuko hapa hospitali ya Jakaya Kikwete, hospitali ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa ajili ya lile jambo letu. Ilikuwa ni jambo letu, jambo ambalo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuwezesha sisi wasanii kuja hapa kuweza kupata vipimo bure vya ugonjwa wa moyo, yani maradhi ya moyo. Kwa hivyo toka asubuhi tuko hapa kuanzia saa 3 na tumefika hapa hospitalini na tukapokelewa vizuri na wenzetu wa hospitali hii, hususan Dr. Peter Kisenge ambaye ni mkurugenzi mkuu pamoja na wafanyakazi wenzake, hususan pia Dr. Tulizo Ambaye toka asubuhi amekuwa akiendelea kutuhudumia kwa hili swala la upimaji. Kwa hiyo waandishi wa habari, nashukuru pia kwa uwepo wenu hapa kuhakikisha kwamba hili tukio linakwenda vizuri kwa kulichukua na kuliwasilisha kwa wenzetu wa Tanzania wenzetu na wenzetu ambao ni wasanii wenzetu. Kubwa ambao kubwa zaidi, ninazidi kuwaomba wasanii kuweza kuchukua hii fursa na kuiweka ndani ya mikono yao, kwa sababu nafasi hizi huwa haziji mara nyingi kama tulivyosema. Kwa hivyo uwepo wenu hapa wasanii kupima haya maradhi ya moyo itatusaidia sana, moja, kuweza kujua afya zetu, ili tunapofanya kazi basi tuseme tunafanya kazi katika namna bora na katika viwango bora ambavyo ni matarajio yetu sisi wenyewe, lakini matarajio ya nchi yetu Tanzania. Kwa hiyo hilo ni moja. Lakini pili, tuoneshe wenzetu kwamba kuna haja wananchi wakaona ni muhimu sana kupima afya zetu, kwa sababu tunapojua afya zetu kwa mapema inakuwa ni rahisi kwetu kuweza kufanya kazi kwa namna nzuri, kufanya kazi kwa kujiamini na kuweza kujiletea kipato sisi kama Watanzania, lakini na taifa letu Tanzania. Kwa hiyo kikubwa niseme tunashukuru kwa hospitali hii ya Jakaya Kikwete, ya taasisi ya moyo Jakaya Kikwete, lakini kipekee kabisa ni washukuru, nimshukuru mkurugenzi Dr. Peter Kisenge, lakini pia ni shukuru watoa huduma wote wa hospitali hii kwa kuhakikisha kwamba wanatupatia hii huduma katika mazingira yaliyo bora zaidi. Na nitoe wito kwa wasanii zaidi kuweza kufika hapa, kwa sababu hapa tuko sisi, lakini tuko na taasisi wenzetu, mfano BASATA, niko namwakilisha pia hapa Dr. Kedmon Mapana, lakini pia wapo COSOTA ambao tunafanya nao kazi kwa karibu kwa dada Doreen, lakini pia tunafanya kazi kwa karibu pia na mfuko wa utamaduni na sanaa, ambao wote kwa pamoja tumekaa kwa pamoja na kuhakikisha kwamba hili jambo hili linafanikiwa, hasa kupitia kwa wenzetu ambao wametupa msaada mkubwa, taasisi hii ya moyo ya Jakaya Kikwete hapa Dar es Salaam.
Namba moja, mimi ni mshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fursa hii kubwa ambayo kiukweli kabisa tunajivunia. Taifa lenye watu dhaifu ni taifa ambalo hatutapata watu wenye fikra za mbali, wenye fikra ya kujenga taifa hili. Taifa lenye watu wajasiri linaongozwa na watu wenye afya imara. Duniani kote ukiwa na afya imara, hata mawazo mapya yanakuja. Ukiwa na mawazo dhaifu, basi ujue na afya yako ni dhaifu. Kwa hiyo tunapoelekea huko, tunaelekea kwenye taifa imara lenye watu wenye afya imara, na tunakimbiliana. Ili taifa limechanganyikana, tuna watu kidogo maskini na tuna watu wajasiriamali na saizi ya kati, na kiukweli kabisa tuna maradhi, tunatembea na maradhi. Nilisema sasa hivi tunazungukwa na maradhi mengi, tuna afya ya akili, lakini ugonjwa mkubwa moyo na vitu vingine vingine. Kwa hiyo tumepata fursa hii kama wasanii, na tukisema wasanii hatusemi wasanii wa Bongo Movie tu peke yake, hapana. Niwaombe sasa Bongo Flava, niwaombe sasa riadha, niwaombe sasa ma MC, niwaombe sasa msanii kama msanii, njoo pima afya yako. Hii ni fursa ambayo Dr. Samia ametufikia. Kuelekea tunaenda kufunga mwaka, unapimwa afya bure. Ungetumia fedha, ungechangisha ndugu zako, ungesumbua watu kwenye simu, wewe unataka nife unichangie jeneza. Sasa leo Dr. Samia amekuchangia afya yako. Rais anakuchangia afya yako kupima bure ili uweze kujua au uweze kuanza matibabu. Maana matibabu sio kifo, matibabu ni kuimarisha afya. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwaomba wasanii wote, na zoezi hili ni zoezi ambalo liko Jumapili na Jumamosi, na sio zoezi ambalo limeishia leo. Ni zoezi endelevu kwa muda wa miezi miwili, kuanzia mwezi unaoisha na ule unaokuja. Ukiisha hii nafasi tumefunga. Kwa hiyo kwa namna moja ama mbili nyingine, ni waombe wadau mbalimbali wa hii sanaa mjitokeze, muwasukume wakimbia riadha. Mimi nawahitaji hata wachezaji wa zamani, kwa sababu tunawahitaji kama nembo ya taifa letu. Tunawahitaji wacheza sinema, mnakaa mnasimama muda mrefu, kumbe moyo nao umesimama. Kwa hiyo ni jambo ambalo kimsingi kabisa lazima mjijue afya zenu. Wakati mnasengenya kule kwenye magrupu, kama huna afya njema hata usengenyaji wako, kwa sababu kifikra wazungu wanasema kifikra, sio mimi Steve Nyerere, kifikra wanasema ukiwa unaanza kufuatilia maisha ya binadamu wenzako, kuna pumzi unaipunguza, kuna afya ina low down.
Waingereza wanaita low down. Kwa hiyo kabla haija low down lazima isimamishe afya, isistuck. Siku hizi kidogo nime advance. Isistuck, lazima uwe vibe, na vibe yake ni kupima afya tu. Kama una vibe, afya yako iko vizuri, hata ukisimama jukwani kama mwanasiasa unaongea vitu vya maana sana kwa ajili ya faida ya taifa lako. Hata ukisimama location unatengeneza hisia za kujenga tamthilia nzuri kwa sababu ya afya yako. Hata ukisimama jukwani kama mwanamuziki, hutungitungi nyimbo za ovyo ovyo ambazo zitaipa jamii challenge. Unatunga nyimbo zenye misingi na ambazo utakumbukwa hata siku ukiwa haupo, nyimbo zako zitaishi kwa sababu ulikuwa na afya njema. Kwa hiyo mimi niwaombe wasanii wenzangu, niwaombe wadau, niwaombe wote wote wote. Hii ni ofa tulioipata kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumshukuru sana huyu mama. Mama ni mlezi, mama ni kimbilio, mama ameona afya zetu zinavyotetereka, ametupa ofa, twende tukaitimize.
Huyu mtaongea naye Nyerere naye anaenda kupima.
Baada ya kusema hayo, mimi ndo mtu wa kwanza kwenda kupima afya na sasa ndo naenda chumba namba 3 kwa elimu.